So sijui ni maswali yepi media iko nayo about fake fertilizer, but kitu nitasema niseme ya kwamba nilisikia mtu fulani mahali akisema William Samoei Ruto, the President of Republic of Kenya, asiulizwe anything about fake fertilizer, lakini mimi nataka kumwambia hii Kenya hakuna kitu ambaye tuwezi muuliza rais, kwa sababu alichaguliwa na wananchi wa Kenya atu represent na atu protect. Kutuambia wakulima wameuziwa mavi ya punda na ngamia na tusimuulize ni nani aliyeweka hizo mavi za punda na ngamia kwa magunia akasupply kama fertilizer ni kinaya kwa Wakenya. It's an abomination. Kenyans must ask the president who supplied that fake fertilizer and why and how and when. Kwa sababu I believe there is no normal Kenyan, any working citizen mwenye anaweza pack gunia za fake fertilizers na apelekea wananchi na aziuze kama hana protection from above. So the president, we have to ask you, na ni mbaya sana, mmeaibisha wakulima, mnatupatia mavi ya ngamia na punda na mchanga, mnatuharibia shamba zetu. Ni heri hata mngepandisha hiyo fertilizer, mseme fertilizer ngunia moja ni kilo ni ngiri 20, mwananchi ashindwe kununua, kushinda utusupply kitu mbaya ambayo itaharibu shamba zetu. It is so bad. Inatuonyesha mahali serikali imefika. Siku moja hata tutaingiwa unga sumu, watu wakishakula wamekufa, ndio mnarudi mnatuambia mjui nani alisupply. Mnaanza kuunda kamiti za upuzi na za ujinga kuchunguza ujinga. You knew when that fertilizer was being supplied. You knew. So whoever did that alifanya kazi mzuri sana kutuonyesha kazi ya Kenya Kwanza ni ukora tupu ya kuibia wananchi through kuwauzia bidhaa gushi na vitu ambazo zitadhuru shamba zetu. Is the same same thing that we are cautioning that when the government says unga imeshuka to 120, mwananchi take caution. Anything inatoka kwa Kenya Kwanza government unasikia ni bei rahisi, put a lot of question marks because it shows us that the Kenya Kwanza government can sell even anything counterfeit to get money. Hawana haja na wananchi. So let me give media the time waniulize maswali because that was my
Now, Brenda Kangai, you have mentioned fake fertilizer, and many farmers in Kenya feel that they should be compensated.
point. Yes. Yes.
Do you think that the government is in a position to do that because they were promised the fertilizers that were being distributed by the Kenyan government, which is the Kenya Kwanza government, that those fertilizers were going to help them to boost the production? So do you feel they should be compensated, or do you think that the government lied to them intentionally and we should take them?
Mi nasema mwananchi yoyote ambaye amenunua fertilizer na pesa yake na ni fertilizer mbaya na ilikuwa na stamp ya government na ameuziwa na authority ya government arudishiwe pesa yake. Hiyo ni ukora ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Ni heri serikali iende hasara, lakini huyu mkulima wa kawaida ambaye amehangaika kutafuta pesa yake asiende hasara. Na mwezi tuambia ati the Ministry of Agriculture na the president they are not involved. Nimekuambia hakuna mtu yoyote Mkenya ambaye hana pesa, maskini wa kawaida, anaweza tembea na aende asupply vitu kama hizo kama hana order na hana protection from above. Hakuna Mkenya anaweza fanya kitu kama hiyo. Nani ako na guts ya kusupply fertilizer billions and billions bila protection ya top people in the government? Me, what I'm saying is justice for mkulima, justice for mama mboga, kwa sababu ndio wananunuanga hizo vitu huko mtaani na kijijini. Warudishiwe pesa yao, waende wanunue hata nini fertilizer ambayo imetoka kwa kampuni zingine ambayo ni legit, ambayo itasaidia shamba zao. Na ni vibaya sana muharibu shamba za wananchi mkijua ya kwamba hii nchi tumekuwa tukifight hunger for a very long time. Tumekuwa na njaa, watu wameng'ang'ana, wametengeneza shamba, Mungu naye ametupea mvua. Ile wakati Mungu ametupea mvua ndio mnatuharibia shamba, ndio wakati mnaenda, alafu mnarudi mnasema hii ni nchi ya maombi na chakula itakuwa mingi. Chakula itakuwa mingi, yes, Mungu ametupatia mvua, lakini mmeshatuharibia shamba na mavi ya ngamia na kondoo na mbuzi, mnatuchanganyishia mavi na mkojo sijui ya paka imewekwa huko, mnasema ni fertilizer. My friend, it should not be like that. Sell to Kenyan citizen legit things. Wacha mwananchi afeel hiyo pesa yake kidogo amenunua Hiyo kitu ita count. But huwezi kuja kutuambia umeuzia wananchi kitu mbaya na hutaki kuquestioniwa. We will question. And what I'm telling the president, we will question you for anything that happened in this country. You are the commander in chief. You have the right to protect every citizen. Akuwa anaishi Garissa, akuwa anaishi Mpeketoni huko Lamu, akuwa anaishi Kisumu, akuwa anaishi huko kwao Uasin Gishu. That person must be protected under the Kenyan nini, under the Kenyan constitution. Kwa sababu president, what I will say, the president of Republic of Kenya, when he went to the ballot, hakuenda kama president ya Wakale, alienda kama president ya Wakenya. Even if it was Raila Odinga who was elected in 2022, angekuwa na protect rights za kila Mkenya. Si mambo ya kutuambia ati rais asiulizwe. He has to be asked. He is the commander in chief. He is responsible. And what I'm telling the president is that your CSs are incompetent. Hawafanyi kazi. So ni vibaya sana uweke mtu kwa kazi kwa sababu ni rafiki yako wa karibu ama alikusaidia kwa campaign na hana uwezo wa kufanya hiyo duty alipatiwa. If the CS was given awarded the position of a particular ministry na hawezi lead your ministry, futa yeye, patie mtu mwingine kazi, ule mtu ambaye atafanya.
So to be specific, which CS are you talking about?
I'm not saying of a specific CS. What I'm telling the president, kama uko na CS, akuwe ni wa health, akuwe ni wa agriculture, akuwe ni wa education, akuwe ni wa energy, akuwe ni wa nini, na afanyii kazi wananchi na ministry yake iko na tashwishi, futa huyo mtu, patie mtu mwingine kazi ambaye atafanyia wananchi kazi. Because at the end of the day, what mwananchi want, it is the person who is going to deliver. Ule mtu ambaye anaenda kudeliver kinini ya wananchi, huyo ndio mwenye wananchi wanataka, si mtu kwa sababu amewekwa kwa ministry kwa sababu yeye wanajuana na rais one on one. It is very wrong, kwa sababu they will fail that William Ruto na atakuja kusema ati oh, wananchi wanamnyima kura kwa sababu ya kitu ambayo haiko. Wananchi wamnyima kazi kwa sababu ya kitu ambayo haiko. Wananchi wanamnyima kazi kwa sababu CSs wake wafanyi kazi. You know the president, sijakataa ni kazi kubwa sana yako nayo pale, ndio maana aka-appoint ministry, akaambia hao CS nisaidieni kufanya kazi. No, hao ma CS waka-appoint watu wao wa chini. So kama kuna mtu pale hafanyi kazi, unamfuta, unaweka mtu mwingine mwenye anafanya kazi, kwa sababu angalia CSs wa Uhuru Muigai Kenyatta, all of them delivered, wote walideliver, walifanya kazi zao, lakini wa Ruto wengine walifutwa kazi.
Wengine walifutwa kazi.
Mtu akileta ujinga anaenda nyumbani, kwa sababu kuleta ujinga na fertilizer ni kuleta ujinga na maisha ya Wakenya 47 million.
So to be specific, in this
Hakuna mtu hii Kenya akulangi chakula, hata president. Hakuna mtu akuli chakula. So kuletea shamba zetu fertilizer mbaya, it is means that wewe unataka hii nchi ikae kwa njaa for the next one year, wananchi wakitafuta mvua ingine itakayokuja wapande vitu. It is very wrong.
In this scenario, the CS is in charge of agriculture.
It is not right.
That is CS Mithika Linturi. So are you talking about him being incompetent about
Yes, he is incompetent. How can the Ministry of Agriculture supply the fake fertilizer? How? He is in the ministry. Yeye ndo anapaswa kuwa anajua ni nini inasupplyiwa. Kwani kazi yake kwa hiyo ofisi ni nini? Analipwa na tax ya Mkenya. He is living na stipend ya Wakenya. Mimi nakata ushuru yangu ndiye alipwe. Kama yeye kwa hiyo ministry hana kazi ya kunilindia mimi ile kazi amepatiwa, anafanya nini kwa hiyo ofisi? Afutwe, mtu mwingine apewe. I'm not saying that because he comes from Mithika Linturi comes from my Mount Kenya community. But if he's incompetent, he's not working for Kenyans, afutwe, aende nyumbani, mtu mwingine apatiwe kazi. It's the same same thing. Kama hata CS ni Mkale, ametoka huko Sugoi kwa kina Ruto, na hafanyi kazi, anafutwa, mtu mwingine anapatiwa kazi. Tumefika mahali kama wananchi ya kusema kama mtu ni Mturkana na atafanyia kazi wananchi, apatiwe kazi. Kama wewe ni Mmasai kutoka Narok haujasoma, lakini uko na uwezo ya kudeliver manifesto ambayo Wakenya ita benefit Wakenya katika hii taifa la Kenya, patiwa kazi. Lakini siwezi sema kwa sababu mtu ametoka tribe yangu, huyu mtu apatiwe position na hana uwezo wa kufanya kazi. Tumeangalia Ministry of Sport walilaunch Talanta Hela, haijasaidia any msanii. Jana na leo nimeona kuna msanii amekuja hapa, Davido. Davido is being paid millions to nini to perform in Kenya.
He was paid $50,000.
Yes, $50 million. Una $50,000, I don't know.
$50,000.
Amelipwa hiyo pesa kukuja kuperform hapa Kenya. Ni msanii mgani wa Kenya wamehost pale wakasema hawa wasanii wa Kenya leo hii tunataka wote waperformie Kenya, today is a national public holiday. Hawa wasanii watuperformie na kila msanii anaenda nyumbani na milioni tano tano. Why are they not doing that?
Mbona mnakuja kutoa mtu Nigeria, mnakuja hapa Kenya kumlipa? Kana Kenyan musician anaweza toka hapa Kenya aende Nigeria, Abuja na host show huko? It is very wrong.
So according to you,
Ni vibaya sana tutumie mali ya Kenya, tax ya Wakenya, jasho ya Wakenya, jasho ya mama mboga, tuende tukabenefit mtu wa taifa lingine. Davido akuje hapa Kenya. By the way, CS for transport Ababu Namwamba, you're sleeping on your work.
Yes.
We don't want to see you use nini for sports. Ababu Namwamba, tutaki kuona hao watu foreigners wanakuja nchi yetu, mnawapatia pesa ya tax yetu. Mimi nataka kuona huyo Steve Simple Boy mwenye ako pale Kibera akipewa milioni 5. Nataka kuona Willy Paul wetu akipewa, Khaligraph, akina Diana Marua, mnasema wajui kuimba, wajui kuimba nini? You're not supporting them. Sijaona government ime launch room mzima ikasema hii room producers ni bure wa wasanii. Msanii yoyote upcoming ametoka ghetto akuje hapa na produce muziki kwa niaba ya serikali ya Kenya. I've not seen that. We were lied about free wifi. Haiko. Ukifanya YouTube content creation, you are taxed a lot of money. Why? The government is not supporting their own. Mnaenda mna import mtu kutoka Nigeria anaitwa Davido. Anakuja hapa Kenya analipwa pesa ya tax ya Wakenya. It's very painful. Na ndio maana mimi hizo vitu siwezi enda and I can't go. Unalipa 6000 kuenda kuona mtu ambaye ametoka taifa la Kenya mbali na hawezi kuja tulipa watu wetu. It is an abomination. The Kenyan government, you must style up, you must support your own. Tax yetu si ya kutumika huko nje, ni ya kujenga uchumi ya taifa la Kenya. Yes, na kama CS hafanyi kazi afutwe, mtu mwingine mwenye anaweza fanyia Wakenya kazi apatiwe kazi.